Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibatu fillah, kwa mara nyingine tushirikiane kwa muda usiokuwa mrefu pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja kwa Tirmidhi kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu kijana, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mola wako subhanahu wa ta'ala, utampata Mola wako yuko mbele yako anakusubiri akuondolee shida zako. I wallahi. Lakini huenda kupatikana sual, je, Mola wetu anahitajia kuhifadhiwa? Jawabu lake ni la, hahitaji kuhifadhiwa subhanahu wa ta'ala, bali mimi na wewe ndio tunahitajia hifadhi kutoka Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Lakini makusudio halisi ya neno hili la kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni kule kuichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kusimama katika maagizo yake na kuto kuivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Natija yake nini? Tutakapokufanya hivyo tutampata Mola wetu anatusubiri kwenye maisha yetu popote tutakapokuelekea. Na katika mazuri ambayo kwamba yaliyozungumzwa ambayo yenye kuenda sambamba na hadithi hii ni kisa ambacho kwamba kilichokuja kwa urefu, nitajaribu kukileta kwa ufupi kwa dhiki ya muda. Na asli ya kisa utakipata kwa Ibn Asakir alipokuwa anamzungumzia bwana mmoja, asema huyu bwana, nilikuwa na kipando changu nikipakia watu na kuwasafirisha kutoka mji kuwapeleka mji mwingine. Asema katika hali hiyo, siku moja alipambana na bwana mmoja alikuwa ni tapeli, akamsafirisha kutoka Dimashq na kumpeleka mji mwingine unaitwa Az-Zabadani. Asema katika hali hili wanasafiri, ikafikia mahali barabarani, yule tapeli akamwambia mwenye kipando, chukua upande wa kushoto, ndio barabara rahisi, tutafika haraka. Mwenye kipando yule akamfuata. Katika hali hile, asema mwenye kipando, tukafikia mahali ikawa barabara hakuna mbele na tumezungukwa na msitu. Asema nikiangalia kwa upande fulani, akaona shimo ndani kuna watu ambao kwamba waliuawa wakati wa ndani. La ilaha illa Allah. Asema nikazidi kubabaika. Asema mwenye kipando, ghafla nikimwangalia ule tapeli amemgeukia na kisu anataka kumuua. Asema mwenye kipando, nikaanza kumshtua kuna kumtolea mawaidha, usiniue, Mwenyezi Mungu atakuadhibu ukiniua. Yule tapeli akamwambia, wewe zungumza utakavyokuzungumza, lakini mimi kazi yangu nataka kuifanya nimalize nende zangu. Na hawa watu unaoona ndani walizungumza kama hayo yako, lakini nikawaua mwisho. Yule mwenye kipando asema nilipoona kwamba mimi sina namna nyingine ni kuuawa tu, asema nikaomba nafasi dakika moja dakika mbili ili niswali rakaa mbili nipate kuagia nao ulimwengu huu. Akamruhusu kwa masharti, akamwambia fanya haraka umalize nikamilishe kazi yangu mimi. Yule bwana ameingia kwenye swala, anataka kuswali, anafunga swala, anajaribu kuvuta aya kusoma, anaona kisu kinamzunguka kwa juu. Asema nikasahaulishwa Qur'ani mzima. Katika kipindi kile kizito anajaribu kutafuta aya kuisoma kwenye swala, amesahaulishwa kila kitu katika hali ile mzito, kwa kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akamtemsha neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema, amman yujibu almudtarra idha daa, au ni nani yule ambaye kwamba anayemjibu aliyepatikaniwa na matatizo anapomuomba. Allah subhanahu wa ta'ala akamtemsha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Asema yule ghafla ninamuona kiumbe ametuzukia kutoka juu yetu, ameshika kwenye mkono wake mshale, mshale ule ameuelekeza kwetu. Asema alipouachilia ule mshale, mshale ule ukaja ukamwingia yule tapeli katika kifua chake, na hatimaye akawa ni mwenye kuanguka. Yule bwana asema wallahi, nikamshukuru Mola wangu subhanahu wa ta'ala, nikamkimbilia yule kiumbe, simjui ni kiumbe gani, na kumuuliza ni nani wewe, umejuaje hali yangu, ni nani alikwambia kuhusiana na hali yangu? Yule kiumbe akamwambia, mimi ni mjumbe wa yule ambaye kwamba anayemuondolea matatizo mja wake anaopatikana na matatizo akamuomba. Mimi ni malaika, ninatoka katika wingu wa nne, nimetumwa na Mola wangu subhanahu wa ta'ala kuja kukuokoa na kuyaokoa maisha yako ili urudi kwa familia yako salama. Naam, huyu ndiye Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ni uzuri ulioje wallahi, tu tutamfahamu jalla jalaluhu. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala.